Kweli kuna changamoto kadhaa zinazoambatana na mradi huu na hata rais amekiri. Tunazalisha umeme mwingi, lakini kazi ya kuusambaza sio kazi nyepesi. Hadi sasa hatujaweza kusambaza umeme wote na itachukua muda. Kwa hiyo naitaka serikali na wahusika wengine wote wafanye juhudi ya maana sana, umeme usibaki kwenye gridi ya taifa au umeme usibaki kwenye turbines, mitambo ya Mwalimu Nyerere. Umeme huu ukasambae vijijini. Juhudi, kama walivyofanya juhudi kupeleka fedha nyingi kumaliza mradi huu, basi wapeleke fedha nyingi kujenga miundombinu ya kuusambaza umeme ili ukalete furaha kwa Watanzania. Umeme huu ukalete nyuso za tabasamu kwa watu. Na kielelezo chake ni mimi mwenyewe nimekubali kuja hapa baada ya kualikwa kuja kushuhudia jambo hili la kihistoria likitokea katika nchi yangu. Mambo ya umeme tumepiga kelele kwa muda mrefu. Kilio chetu kimejibiwa kwa action. Ni jambo jema. Tunapoona jambo jema limetekelezwa, tusiponde tu madam tunaponda, tuwe na ujasiri wa kupongeza vile vile pale jambo jema linapokuwa limefanikiwa. Haya ni mafanikio sio ya serikali, sio ya chama chochote, haya ni mafanikio ya taifa, na ndio sababu nimekuja hapa kuwa mshuhuda kuona kweli yametokea, na nawapongeza wote wanaohusika. Namna bora ya kurejesha utaifa wetu, umoja wetu na ushirikiano wetu katika mambo ya msingi. Umeme huu sio wa kizazi cha viongozi waliouanzisha. Umeme huu ni kwa watoto wetu, ni kwa watoto watoto wetu, ni kwa vizazi vijavyo. Kwa mambo kama haya na miradi ya kimkakati kama hii, ni lazima tuwe tunaweza kuiona kwa jicho pana la kitaifa na kuiunga mkono.
Labda pengine huu ni wajibu sasa wa Watanzania wenyewe katika kulinda hivi vyanzo vya maji kuhakikisha mwisho wa siku umeme usije amini hili bwawa likaibuka tu kwamba ni white elephant kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais.
Watu wana tafsiri mbalimbali kutokana na changamoto mbalimbali kwa nyakati tofauti, lakini watu makini wakati wote hawaachi kuona hali halisi na ukweli wa mambo. Ni kweli kuna changamoto kadhaa zinazoambatana na mradi huu na hata rais amekiri. Tunazalisha umeme mwingi, lakini kazi ya kuusambaza sio kazi nyepesi. Hadi sasa hatujaweza kusambaza umeme wote na itachukua muda. Kwa hiyo naitaka serikali na wahusika wengine wote wafanye juhudi ya maana sana, umeme usibaki kwenye gridi ya taifa au umeme usibaki kwenye turbines, mitambo ya Mwalimu Nyerere. Umeme huu ukasambae vijijini. Juhudi, kama walivyofanya juhudi kupeleka fedha nyingi kumaliza mradi huu, basi wapeleke fedha nyingi kujenga miundombinu ya kuusambaza umeme ili ukalete furaha kwa Watanzania. Umeme huu ukalete nyuso za tabasamu kwa Watanzania. Umeme huu ni kielelezo muhimu na nyenzo muhimu sana katika kuweka misingi ya ujenzi mpya wa uchumi wa taifa letu, kwa sababu nishati ya uhakika inakwenda kupatikana. Sasa serikali kwa nguvu ile ile waliotumia kupeleka nguvu kwenye kujenga mradi huu, watumie nguvu hiyo hiyo kujenga miundombinu ya kusambaza umeme huu. Umeme huu usibaki katika turbines za Mwalimu Nyerere, umeme huu usibaki katika gridi ya taifa, umeme huu ukasambae vijijini. Na ili ukusambaa ukaweze kutengeneza tija inayotegemewa, ni lazima miundombinu ya kufikisha umeme huu maeneo mbalimbali ya nchi yetu uweze kufanyika, tena ufanyike kwa kasi, kwa sababu hadi sasa hivi bado ni kama robo tu ya umeme huu ambao unaingizwa kwenye gridi ya taifa. Ukizalisha turbine zote, hatuna mahali pa kupeleka umeme huu, lakini wananchi wengi bado wanauhitaji umeme. Kwa hiyo tufanye hivyo, umeme nao vile vile ukalete furaha kwa Watanzania, na serikali ione vile vile, pamoja na yote hayo, umeme huu utafikiaje Watanzania katika gharama nafuu ili waweze kuutumia kuzalisha. Maana wananchi wengi umeme umepita juu ya mapaa ya nyumba zao, wanashindwa kuunganisha umeme kwa ajili ya gharama zake. Kwa hiyo vyote hivyo vikaangaliwe na ile nia njema ya kujenga bwawa la Mwalimu ikaweze kutimilika kwa ukamilifu wake. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Nimewamisi siku nyingi, hamjaniona, hamjanisikia Mbowe. Ngoja niwahi ndege. Haya.